Mstari wa kwanza hadi mstari ni wa tatu, na najua ya kwamba utabarikiwa mahali pale, ya kwamba Biblia inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, furahieni katika Bwana. Kuandikia mambo yale yaliyo waudhi mimi, bali itawafaa nyinyi. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watenda mabaya, jihadharini na hao wanaojikataa. Mstari wa tatu. Maana sisi tutawala tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatukutumainia mwili. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua, tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako. Ni asante tunaponenda kulisikia hili Kuwa ndani ya mioyo yao. Kuna upumbavu mwingi, kuna ujinga mwingi unaotuzuilia tusije tukaelewa ya kwamba makusudi ya Kristo kuja, kusudi la Kristo kuja ambaye ni ya kuja ili upate uzima wa milele, na si uzima tu, ili ya kwamba kile kilioibiwa na shetani apate kukirejesha. Haleluya. My friend, hili neno linakufaa wewe. Kwa wengine laweza kuonekana ni neno la upumbavu, kwa wengine laweza kuonekana ni jambo ambalo halifai, lakini wewe uliyemwamini Yesu Kristo, hili neno linaweza toa wewe mbali. Hili neno kumjua Kristo inaweza kuwa ndio mwanzo wako wa maisha kubadilika. Haleluya. Akaendelea akasema ya kwamba yale mambo aliyowaambia, jihadharini na maumbwa. Amen. Biblia inasema ya kwamba, ninaposoma Biblia inaniambia waabudu na wale watendao uzinzi watafungiwa nje na umbwa. Na Paulo anasema ya kwamba jihadharini na umbwa. Kwa nini anatuambia iwapo hili neno linatufaa? Maana kuna watu wengi tabia zao ni kama za umbwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tabia ya umbwa ni nini? Umbwa ukaa kwenye boma, ikisikia umbwa mwingine amebweka naye inabweka. Umbwa hata anaweza sikia ndege imepita na abweke. Kuna watu ya kwamba ndani yao hawana Kristo, lakini wao wanabweka, wanaoneshana vile ya kwamba wanamjua huyu Kristo. Na ndiposa Paulo akawaambia, kama vile kusikia sauti ya umbwa, kuna watu hao mjihadhari. Wao wananena juu ya huu msalaba, lakini hawako ndani ya huu msalaba. Wao wananena juu ya huu ufalme, lakini wao si wa huu ufalme. Ni watu ya kwamba tabia zao ni kama mbwa anaporudia kwenye matapiko zake. Akawaambia, jitahadharini na umbwa. Haleluya. Msikizaji wangu, labda unajiuliza umbwa ni wapi nitakaopata? Kazi ya umbwa ni kulinda mji. Kazi ya umbwa ni kumjulisha mwenye boma akiwa kuna hatari, na ya kwamba kuna watu wanaokoako na wanasema juu ya huu ufalme, lakini wao si wa ufalme. Na ndiposa Paulo akawaambia hao wanaowaambia mambo yangu vile mimi nilivyo mbaya, hao wanaowaambia ya kwamba mimi vile Mungu, tumwabuduao Mungu kwa roho na kuona fahari ya Kristo juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Ya kwamba kuna mambo mengi Kristo aliyaweka ili wapendwa tujue mapenzi na makusudi ya Mungu na tohara, wapendwa, tuliyefanywa